Mtazamaji wangu, ulinzi mkali umeweza kumwagwa nje na ndani ya majengo ya bunge la kitaifa jijini Nairobi, kipindi ambapo serikali inatazamiwa kuja kuwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka huu mwaka 2023 24 kwenye majengo ya bunge la kitaifa siku ya Alhamis tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023. Serikali imeweza kumwaga maafisa wa polisi ili vurugu isije ikashuhudiwa upande huo. Iwapo vurugu itakuja kushuhudiwa, maafisa waweze kutuliza joto. Kumbuka kwamba kuna wale wabunge ambao wanakataa makadirio haya ya bajeti na kuna wale ambao wanaunga. Na kumbuka kwamba mwaka huu mwaka 2023 bajeti mpya ya Rais William Samoei Ruto itakuwa ni 3.6 trillion, ongezeko la milioni shilingi ama ongezeko la milioni 251 kutoka kwa bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023 ya mwaka uliopita. Na bajeti ya mwaka huu itakuwa ni kubwa zaidi, kitu ambacho kimeweza kuibua hisia kali kutoka kwa Wakenya ambao serikali imeweza kukisia kwamba huenda wakaweza kufika bungeni kipindi ambapo waziri wa fedha Njuguna Ndung'u atakapokuwa anasoma bajeti ya mwaka huu. Kumbuka kwamba siku ya Jumatano wabunge wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto waliweza kupigia mswada wa bajeti kura na wakaweza kuupitisha, ndipo sasa hivi inatarajiwa kuja kusomwa. Hata hivyo, kwenye mitandao ya kijamii Wakenya mbalimbali wameweza kukasirishwa na kuuliza iwapo mswada huu wa bajeti ambao unakuja kusomwa bungeni ni mzuri, mbona wanajaza maafisa wa polisi nje ya majengo ya bunge la kitaifa? Nami na kuachia uwanja huu wa commenting section uweze kunipea maoni yako. Wewe unaona kwamba bajeti hii ni mzuri, mbona basi inalindwa na maafisa wa polisi ambao wanakuja na umbwa wa kunusa, wanakuja na vitoza machozi pamoja na zile gari za kurusha maji? Toa mchango wako na rejea na mingi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.